Yes, uhali gani mtazamaji wa Top 10 TV? Karibu tuangazie kile ambacho kinaendelea katika taifa la Libya ambako Simba Sports yuko kule kwa ajili ya kumenyana na Al Ahly Tripoli katika jiji la Tripoli, na sasa anakwenda kuonyesha kikosi ambacho kinakwenda kuanza kati ya Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli. Basi bila kupoteza wakati, acha tuanze na golikipa ambaye anaanza katika mchezo wa leo, si mwingine ni jezi nambari 28 Musa Kamara. Golikipa huyu anaanza, lakini mchezaji mwingine anayefuata ni jezi nambari 12 SK12 Shomari Kapombe, na mchezaji mwingine ambaye anafuata ni jezi nambari 15 nahodha wa klabu ya Simba Hussein Mohamedi maarufu kama Zimbwe Junior, na mchezaji mwingine ambaye anafuata ni jezi nambari 20 mgongoni Che Malone Fondoh. Lakini mchezaji ambaye anafuata hapa ni jezi namba 2 Chamou Karaboue. Mchezaji mwingine ambaye anaanza katika kikosi cha leo ni jezi nambari 19 Muzamiru Yasin. Mchezaji ambaye pia anaanza katika kikosi hiki cha Simba ni jezi nambari 37 Edwin Balua. Mchezaji ambaye mwingine anafuata katika kikosi hiki cha Simba Sports jezi nambari 17 Fernandes Mavambo. Mchezaji mwingine ambaye anafuata jezi nambari 11 Steve Mukwala. Mchezaji mwingine ambaye anaanza katika kikosi cha Simba ni jezi nambari 10 Jean Charles Ahoua, na mchezaji ambaye anahitimisha kikosi cha kwanza ni jezi nambari 7 Joshua Mutale, na kuna orodha ya wachezaji wengi kama Kevin Kijili kwenye upande wa sabu, Ari Salim, lakini na wachezaji kadha wa kadha. Huu ni mchezo ambao mchezo wa kwanza kwa klabu ya Simba, lakini mchezo wa pili kwa Al Ahly Tripoli, kwa maana walicheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya timu ya uhamiaji hapa hapa Libya. Kwa hiyo Simba anashuka dimbani kwa mara yake ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika kwenda kutupa karata yake akiwa ugenini nchini Libya. Kwa hiyo tusubiri mchezo huu utapigwa majira ya saa 2 kamili usiku majira ya hapa Tanzania, lakini saa 1 kamili usiku majira ya kule Libya. Sisi tuko nyuma kidogo ya muda, yani ule mstari wa masaa, ile Greenwich ambayo inakata masaa ambayo inatoa tofauti ya masaa kati ya taifa moja na taifa jingine ndio imetofautisha hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone mwakilishi wa Tanzania, mwakilishi wa taifa la Tanzania katika kombe hili la klabu bingwa la kombe hili la shirikisho Simba Sports ataingia na mguu gani? Watani zao Young Africans jana wameondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CBESA ya nchini Ethiopia. Kwa hiyo tusubiri kuona hawa Simba nao watawakilisha vipi taifa hili la Tanzania. Tusubiri, muda ndiyo rafiki wa kweli.